Moja ni kwamba Umoja wa Mataifa ya Uropa nchini unasherehekea sikukuu ya Europe Day hii leo. Kuadhimisha siku hii, umoja huu umeandaa dimba la Europe Day la wasichana na wavulana wasiozidi umri wa miaka 18. Tayari mashindano haya yamefanyika katika kaunti za Marsabit, Homa Bay na Kilifi. Wikendi hii michuano hii itafanyika katika kaunti ya Nairobi kabla ya fainali za kitaifa kuandaliwa tarehe 17 mwezi huu katika uwanja wa Ulinzi Complex.
Kila mwaka tarehe 9 mwezi Mei, Umoja wa Mataifa ya Uropa husherehekea siku ya Europe Day. Sherehe za mwaka huu za kuadhimisha siku hii zilianza mwezi Machi baada ya kuzindua dimba la Europe Day. Mashindano haya ya soka ya wasichana na wavulana wasiozidi umri wa miaka 18 tayari yamefanyika katika kaunti za Marsabit, Homa Bay na Kilifi.
It sort of marks the beginning of the European integration in Europe. The effort to make sure that we never again have war in Europe. I think this is also relevant for other countries, including Kenya.
Wikendi hii michuano hii itaandaliwa jijini Nairobi katika shule ya upili ya Upper Hill. Baadhi ya timu zitakazoshiriki kwenye mechi hizi za mchujo ni Dagoretti Mixed, Olympic, Kibera, Huruma, Beth Mugo, Mwangaza, Makongeni na Our Lady of Fatima. Vikosi vya wavulana vinajumuisha Dagoretti, Highway, Brown Hill, Upper Hill, Jamhuri, Aquinas, Raila Educational na Githurai.
We want to make this a standard feature in the sports agenda of Kenya. I just need to find the money so we can extend it to all 47 counties.
Kila kaunti itakuwa na washindi wawili watakaoshiriki kwenye fainali za kitaifa zitakazofanyika ugani Ulinzi Sports Complex tarehe 17 mwezi huu.
Kenya is a wonderful partner for doing this because there are so many talents around here and there's so much enthusiasm about football. So this is a good vehicle for us as well.
Washindi wawili wa kitaifa watasafiri nchini Romania kwa mafunzo ya soka kutoka kwa timu za taifa. Timu za pili na za tatu pia zitazawadiwa. Tony Kwalanda, TV47 Michezo.